We wadaku, sikujua nikiongea kuhusu mtoto wa Mulamwah nimekosa kusema mtoto kama sio baba anahanya inja anashika mtoto kijana na ama msichana waangalie vile wanamulisha, nimekosa. Mulamwah, I am so sorry. I am so sorry. Oh. Nimekuomba msamaha mtoto wetu. Ekhusabire msamaha mwana wefu. Mimi nimekuomba msamaha. Najua nilikugonga ndipo nda. But sasa pole. Pole Mulamwah, nimekuomba msamaha mtoto wetu. Wewe anya nje ukitaka, wewe fanya kile kitu kinakufurahisha. As long as mtoto wako akuwe healthy. Akuwe healthy, hatutaongea. Hatutaongea. Wanasemanga aje, mtoto akiwa kwa tumbo, huyo bado ni wa mama yake. Na akishatoka nje, huyo ni mtoto wetu. Sisi. Sawa sawa. But all in all, I am so sorry mtoto wetu. Wewe kaa kule China, kula antelope, kula crocodile, kula chura, kula everything, but for the bottom of my heart, forgive me. Forgive me kama nilisema mtoto ni amekonda juu ya chira. Sorry. Okay? Sorry Mulamwah. Ni haramu shikila. Si nilisema tu ukweli. Ama nilikosea? Pole. Sikujua itakukwaza by the way. I'm so sorry. Na mafans wote wa Konki wa Mulamwah, I am so sorry. Mwanadamu hukosa. Hata si Ruto, nani William Samoei Ruto anaomba msamaha kama amekosa. Mimi ni mwanadamu na sikujua nitaongea hivyo, niteleze na ikue hivyo. Mulamwah, I am so sorry mtoto wetu. I am so sorry. Forgive me. Forgive me. Pole. Sitaongea kwa mtoto wako tena. Pole, pole, pole. Sina lawyer. Who does that? Haramu shikila.
We, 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 we. Wantu wangu. Mumesikia Sanje? Mumesikia Sanje, wantu wangu, mumesikia Sanje? Hey. Wa? Yaani Sanje, tafadhali. Sanje. Wachana na mtoto wa Mulamwah. Tafadhali wachana na mtoto wa Mulamwah, wachana na mtoto wa wenyewe, wachana naye kabisa. Huh? Sanje, wachana na mtoto wa wenyewe. Tafadhali ninakuomba Sanje, wachana na mtoto wa Mulamwah. Sanje, wacha kujifanya ati umekuja hapa kuomba tumsamaha twako twenye unaambia ati oh pole nini nini nini, akitaka sijui kuanya anye kabisa. Sanje, wacha niwaambie, ukifanya mchezo fanya mchezo nyinyi kwa nyinyi, wachaneni na watoto kabisa. Mambo ya watoto inaingilia wapi? Kwa nini tunaingiza watoto kwa mambo ya yenye ambayo iwahusu? Hmm? Sanje, ulikuwa watoto? Wewe umelea watoto? Juu venye unakaa hivyo wewe ni mzazi na umelea watoto Sanje, eh? Wacha kushindwa kusema ati sijui oh mtoto amechikwa na chiraa, sijui mtoto hana afya, sijui hakulishwi vizuri. Wewe unakuanga ndani ya hiyo nyumba. Huh? Ati Mulamwah anaendanga akichikachika wanawake matako, anakuja sijui anachika mtoto. Surely, eh? Hata kama ni kutafuta viewers mnatafutanga, kwa nini mtu anafikia hapo? Hmm? Kama wewe ni mzazi unajua watoto wako na challenges mob. Hmm? Sisi tumelea watoto. Watoto wako na challenges mingi mingi sana. Hmm? Na nadhani wewe ni mzazi. Kwani mtoto peke yake ndio chira peke yake ndio anaweza fanya mtoto akae venye anakaa? Hmm? Mtoto tu chira peke yake ndiye anaweza fanya, hmm? Akae hivyo. Guys, yani mimi ninashangaa mama wengine. Yani unakaa tu chini unaanza tu kuongea story ya mtoto wa wenyewe. Unaanza tu kuongea story ya mtoto wa wenyewe, yani unaropoko naropoko naropoka naropoka story ya mtoto wa wenyewe. Na hata wako labda wamekushinda. Hmm? Labda wako wamekushinda. Lakini wa wenyewe mnajua sana kuwachungulia, mnajua kujua venye wako na afya, mnajua venye kwenye wamefika, si mchunguze wenu. Hmm? Si mtu achunguze watoto wake awachane na watoto wa wenyewe. Watoto wa wenyewe Unawasumbua na nini? Mtoto mwenyewe akuwe na afya, asikuwe na afya, kwani ni wako? Ni wako? Wantu wangu. Huyu mtoto ni wa Sanje. Ako na ukoo na Sanje. Kwani kuwa ati Sanje juu iwe ni Mluhya na Mulamwah ni Mluhya, inamaanisha sasa mko na ukoo? Ah ah. Hebu achana na mtoto wa wenyewe. Yaani hiyo mdomo ya Sanje sijui ama iko pia na uchawi au hata sielewi ni nini. Yaani utatoa mtoto wa wenyewe kwa mdomo au utatoa mtoto wa wenyewe kwa mdomo? Hai. Hapana, hapana, hapana. Mara ya kwanza huyu mama alikuja akaongea, sijui mtoto afya yake ni mbaya sana, sijui ameshikwa na chira, sijui amefanya nini nini. Yaani akaongea mengi. In fact hakujibiwa na mtu. Alitarajia Mulamwah mjibu, Mulamwah hakujibu. Ruth hakujibu. Sasa tena amerudi ati wewe sijui naomba pole, wewe ukitaka kuendelea kukulana, kulana kabisa nini nini. Hiyo inakuhusu na nini? Hiyo inakuhusu nini? Na nauliza, Sanje kusema ukweli kwa kwenye alienda anafanyanga kazi ama ni mdomo tu? Huyu mama anafanyanga kazi huyu? Isipokuwa tu kutafuta tu Big G. Akae tu kama anatafuna, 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 anatafuna na mshene. Hai. We, wantu wangu. Kumbe kuna kuanga na watu wengine wako na udaku hata kuniliko. Lakini mimi akifikia udaku ya watoto, hapana, hapana. Mimi sitaki udaku ya watoto. Wacha tu nipige udaku ya watu wazima. Mtu mwenye anaweza nijibu. Juu sasa mtoto hawezi akakujibu. Wa? Nini mbaya na huyu mama? Yaani wanajifanya wanaomba msamaha, kumbe ni madharau tu, bado tu wanadharau tu. Ni nini unaulizana na familia ya Mulamwah? So wachane na wengine waendelee na life yao. Mtoto ni wao. Hata awe kama ameshikwa na chira, hiyo ni yao, ni mtoto wao. Sanje, watoto wako wanajua venye wanaendelea saa hii? Wewe unajua watoto wako venye wanaendelea saa hii? At least huyu wa Mulamwah umemwona kwa kamera. Na guys, wacha tu niwaambie, kuna watu hapa wanajua kunini picha za watoto, wanazinini kwa kamera, wanazitengeneza zinaonekana mtoto ako hivyo. Na si ati mtoto ako hivyo, watu wangu. Ati juu ya kutafuta content. Yaani unatafuta content na maji na nini za watoto wa wenyewe. Tafadhali tu, mimi tu ningekuomba tu Sanje, wachana na mtoto wa Mulamwah. Wachana na mtoto wa Mulamwah na wachana na yeye kabisa. Kama umekosa content, kama umekosa kitu ya kuambia watu TikTok, wachana na mtoto wa Mulamwah. Wachana na yeye. Tumia mtoto wako. At least weka mtoto wako hapo utuelezee venye ako healthy, yaani uelezee mazuri kumuhusu, juu wengine wanaongea tu mabaya. Ni nini mbaya na Sanje, wantu wangu? Hey, unajua nimeshangaa. Yaani tu mama mzima anakuja hapa anaongea maneno za kuhusu mama mwingine, mtoto wa mzazi mwingine, na angali pia ni mzazi. Umelea. Hata umelea. Wanadhania ndio mtoto agrow inakuanga rahisi. Kama wako waligrow basi wakiwa na health mzuri, shukuru Mungu. Wachana na wa wengine na wachana nao kabisa. Wachana na watoto wa wenyewe na wachana nao kabisa. Uongelea watoto wako, uongelea watoto wa ndugu yako, uongelea watoto wa madada zako ama mandugu zako. Acha kushinda ukiropoka ropoka mambo ya watoto wa wenyewe. Hii? Mtoto hata hajajua hata kuongea, hata hajajua hata kusimama, tayari kwa mdomo, kwa mdomo. Na mjue guys, Waluhya wanakuanga na dawa mbaya. Unajua wanajuanga hata kurusha uchawi kwa macho na bado kwa mdomo tu hivyo hivyo tu. Mtu atakuja tu hapa apige pige mdomo kwa mtoto wenyewe, kumbe anamrushia mauchawi. Juu kama sio hivyo, kwa nini mtoto wenyewe asikutoe kwa mdomo? Anakuhusu na nini? Wachana na mtoto wa wenyewe. Wachana na mtoto wa wenyewe, mimi nimekwambia. Kila saa mtoto wa Mulamwah, Mulamwah, Mulamwah. Yaani umekosa tu mtu wa kuongelea kwa hii mtandao. Watoto wadogo mnawaingiza kwa vita za TikTok wala online za nini sasa? Ulikuwa unataka akae na afya mzuri, umpeleke wapi? Ulikuwa unataka akae na afya mzuri, umpeleke wapi?
Sanje namuuliza alikuwa anataka mtoto akae na afya mzuri ampeleke wapi? Ai. Hata nyinyi mkome watoto wa watu. Mtu azae mtoto wake mwanze kusema sijui ni sura mbaya, sijui nini nini. Hakuna mtoto sura mbaya kwa mzazi wake. Hakuna mtoto sura mbaya kwa mzazi wake. Kama sio wivu mko nayo, hata wenu ni masura mbaya, hata wenu hawana hiyo afya na bado mnaongelea wa wenyewe. Si mtoe wenu wenye ambao wako na afya mzuri mweke tu hapa. Watu wako huko nje wamenyamaza na watoto wa smart sana. Na waongeangi. Mbona mnajaji wengine kabla hawajaji nini? Mbona mnawajaji? Unajaji Mulamwah venye anazura na wanawake, anarudi anachika mtoto. Mara unajaji msichana wa kazi hakulishi mtoto chakula vizuri. Unakuanga hapo. Unakuanga hapo. Eh? Na si mnajua kuongeza maneno yake. Si mnajua kufomu maneno. We hapa online wacha niwaambie wadau. Si watu wanajua kufomu maneno. Si watu wanajua kufomu maneno watu wangu. Hey. Yaani hapa mtu atafomu maneno watu wangu, awaletee hapa. Hapa mtu ataenda atatengeneza picha yako, eh? Aifanye kibwete kidesign nyingine ailete tu hapa, abambie Kamacha ndio huyu sasa. Kamacha ndio huyu. Lakini sasa niwaulize, mambo na mtoto inaingilia wapi? Mimi by the way sitaki kuongelea mambo ya watoto wa watu. Mambo ya watoto no. No. Mtoto wa mtu ni mzuri kwa kila mzazi wake. Mtoto akikuwa tu penye yako, hivyo ndio mzazi wake anafurahia. Na kama umeshawahi lea mtoto, watoto hutoka mbali. Na kama ulilea wako vizuri bila kusumbua, Ama bila kusumbuliwa na chochote, shukuru tu Mungu. Basi sasa sikuwa ati oh. Watu wangu. Wa? Hey. Guys, mimi napenda sana Sanje. Na Sanje mimi huwa ninamfollow sana. Lakini tu penye tu tumekosania na Sanje ni mtoto. Mtoto, hakuna kwingine kwenye tunaweza kukosania na yeye. Mimi napenda sana udaku yake, lakini sitaki udaku ya watoto. Udaku ya watoto Sanje tawe, wachana na udaku ya watoto. Tafuta udaku huko kwenye huko tuletee. Tujue kunaenda namna gani. Udaku huko Saudia imejaa. Tuletee hiyo udaku, wachana na watoto wa wenyewe. Watoto wadogo wa nini wanaweka kwa mambo za ujinga? Yaani mtu akiposti tu mtoto wake tu, mmechia tu jua venye huyo anakula mzuri, venye huyo mwisho mtaanza kusema hata hey, zile maneno zenye ambayo watoto wangu watawekelewa kwa hii mitandao. Wa? Guys, mimi nimeogopa. Nimeogopa sana, lakini ile kitu tu nitaambia Sanje, tafadhali, mimi nimekuomba wachana na mtoto wa Mulamwah, na tafadhali penye tu ameomba msamaha, usirudi kuongelea mtoto wa wenyewe, na sio huyo peke yake. Mambo ya watoto tuweke X, mambo ya watoto tuweke X. Niongelee, nikuongelee, ongelea mtu mwingine, ongelea Mulamwah, ongelea Ruth K, lakini mtoto mweke X. Tuwachane na watoto. Tuwachane na watoto, vita zetu sio kwa watoto. Mimi ninakuambia tuwachane na watoto guys. Mimi ikifika upande wa mtoto wangu kwanza, hai. Hey. Wamepata Ruth K ni mwanamke mzuri sana, anajua kunyamaza, kuvumilia ujinga. Anajua kuvumilia ujinga. Kwa hivyo ile kitu mimi naweza kuambia, wachana na watoto wa wenyewe. Huyu mtoto akuwa ako na afya, akuwe kama ana afya, si wako, na hakuna siku atakuwa wako. Hakuna siku atakuwa wako. Ewe Mulamwah na anya, akuwe kama anyi, hiyo haikuhusu. Hiyo haikuhusu. Na kitu ya kwanza tena, hajakuuliza umebeba nini. Kuna siku amekuuliza? Kuanya kwake na kusipoanya kwake hakutakusaidia. Sawa? Mtoto akuwa kama anakulishwa mzuri, akuwa kama hata watoto wako huko nje wanakulishwa vitu smart sana na bado wanasumbuliwa na vitu na magonjwa aina mbalimbali. Eh? Nani alikwambia ati kunona ndio afya?
Nani alikwambia kunona Sanjay ndio afya? Hasi, yani muachane na watoto wa watu. Hai.